Timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, washikaji wangu sehemu zote mlipo, mnatizama The Unscripted Talk kutoka hapa DURB Radio. Kama kawaida, niite Ahmad Khalifa, kijana mashavu mashavu, wajua anachopenda tena kwa kawaida ni tabasam, nisichoenzi ni ushambwega. Aise, mimi usiniite msili wako kwa sababu maneno nayaweka parawanja. Wanasema hadithi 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 njoo utamu kolea. Na basi leo hii ningependa tu kuzungumza masuala ya Konde Gang. Unajua nikizungumzia Konde Gang pale lazima hapata kosa msanii Harmonize. So dakudaku zangu za leo, kabla nizifikishe hadithi zangu, ukizipenda ziite heka heka za Khalifa, manake maneno hapa nayaweka parawanja. Mzee wangu wa kijiweni, chukua kiti chako kuja hapa kijiweni, manake kuna mengi tunataka kuweza kuyajadili. Na basi kabla niendelee, zidi kimbia pale kwenye mitandao yetu ya kijamii, pale kwenye Facebook kurasa yetu ni DURB Radio kwa matamshi na vile vile kwa maandishi ni DURB Radio. Kisha pale kwenye YouTube ni DURB Radio kwa matamshi, DURB kwa maandishi. Zidi kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ikiwemo yani the bell notification, ili muda wote tunaweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Right. Haijapita hata mwezi mmoja tangu kuwe na tetesi ambapo Ibra, msanii ambaye yuko sign pale Konde Gang, ilisemekana kuwa anapitia wakati mgumu sana akiwa pale Konde Gang na muda wote huenda akatoka humo, ila aliweza kuulizwa hivyo na baadhi ya washikaji, baadhi ya washikadau kwenye tasnia ya sanaa na muziki, ila aliweza kukashifu na kusema hapana, yeye anaichukulia Konde Gang kama nyumba yake. Alikuwepo mle ikianza, atakuwepo yani mpaka ashikamane nayo. Ila matukio ya hivi majuzi kidogo yameweza kugeuza mchakato huo mzima. Na maanisha nini? Kuna msanii Anjella ambaye ameweza kuyamwaga maneno parawanja. Kumbuka Anjella ndio msanii wa hivi karibuni kuweza kutoka kwenye hiyo label ya Konde Gang ambao mmiliki wake ni Harmonize. Anjella TZ anasema kuwa kuna unafiki mwingi sana pale ndani ya Konde Gang. Unajua wanasema lisemalo lipo na kama halipo basi lafanyaje? Basi laja. So hizi tetesi wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Anadai kwamba msanii Harmonize ni muda sana tangu wasanii kutoka pale Konde Gang waweze kulipwa yani hata shilingi, ila kwa kuhonga Harmonize ana mihela sana, ana mpunga wa kuhonga wanawake. Tena akasema kwamba Harmonize ni mtu mmoja ambaye anapenda sana watoto wa kike, yani anawashamili, anawaenzi sana, anaweza kamwaga mpunga wake, yani hela zake kivyovyote vile anavyoweza kwa ajili ya mwanamke, ila kwa ajili ya wasanii wake hapo. Tena Anjella akasema kuna uwezekano mkubwa sana wake Ibra kuweza kutoka kwenye lebo hiyo, maanake amesema wanapitia magumu sana. So Anjella anasikika akisema labda kwenye ukanda kwamba Harmonize ni msanii anapenda sana wanawake, kwani anatumia pesa nyingi kwenye kuwapa wanawake zake kuliko kujali wasanii wake ambao wako kwenye label ya Konde Gang. Vile vile hiyo sauti ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, msanii wa Bongo Flava ni Anjella anaongea mambo ambao kidogo yanahusu sana Harmonize na hiyo timu yake ya Konde Gang. Anasema kwamba wakati yupo kwenye label hiyo ya Konde Gang, ilikuwa inafikia kipindi ambapo anakosa hata shilingi 100. Hivyo hali hiyo ilikuwa inampelekea maisha kuwa magumu sana, kwani alikuwa na ndugu na familia inamtegemea. Yani hivi ndivyo Anjella ameweza kufichua siri za pale Konde Gang. Na kumbuka kabla Harmonize aweze kutoka WCB, Kuna mengi aliyokuwa amezungumzia, nambari ya muziki ambayo alikuwa anaruhusiwa kurekodi, mara sijui hivi na hivi na hivi. Leo hii anamiliki label, anaanza kuona zile changamoto za kumiliki label. Wewe unahisi ni kipi cha fanyika mle ndani? Unahisi kuna ukweli ndani ya yale Anjella anayozungumzia, ama basi ndio uputuputu tu kuweza kutaka kiki mtandaoni, ama wewe unaona vipi? Hebu tupe mchango wako hapo chini kwenye comment section. Mimi ni Ahmed Khalif, kijana wa Shav Mashava. Hadithi zangu ukizipenda ukizienzi, ziite heka heka za Halifu, usiniite msiri wako, manake maneno nayaweka parawanja, udaku halwa halwa. Wanasema hadithi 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 njoo utamu kolea. Mzongo wa kijiweni, unaweza ukalegesha viti vyako, au kama vile zidi kutegea hapa DURB Radio, ndio mpango mzima. Kwa kimombo tunasema your ultimate experience. Zidi kimbia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye kurasa ya Facebook zidi kutufollow pale DURB Radio kwa maandishi, DURB Radio kwa matamshi, na pale kwenye YouTube DURB Radio. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka taarifa zetu unakuwa wa kwanza kuweza kuzipokea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Peace out.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.